Bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunavyozungumza hapa kuna tetesi ambayo kiukweli mwenyewe imeweza kunistua na kuona kumbe mambo yanawezekana ukisha komaa, licha ya kwamba watu wengi walikuwa wanasema kwamba KAJALA bwana kurudiana na Harmonize utakuwa ni ushamba wa hali ya juu. KAJALA kurudiana na Harmonize itakuwa ni kama vile kajizalilisha. Na mimi nikawa nasema huenda inawezekana haya maneno ndo yanomkatisha tamaa KAJALA Masanja na kuona kwamba nikirudi kwa Harmonize bwana kuna kuchekwa sana, lakini vile vile kuna aibu kwenye familia yangu. Lakini kwa sasa hivi bwana KAJALA kaamua kuziba masikio na kuona kwamba bwana watu wanafanyaga makosa makubwa zaidi ya kosa ambalo Harmonize aliweza kulifanya na wanasamehewa. So KAJALA Masanja ameamua kubeba mabegi na kurudiana na Harmonize. Hizo ni tetesi ambazo zipo kutokana na ushahidi tofauti tofauti ambao niko hapa kukusogezea, kwa sababu mimi mwenyewe waga ni mgumu sana kuamini kitu hivi hivi. Hadi nipate ushahidi wa ndani wa kina ndo napata kuamini. Sasa ni kwamba unaambiwa kwanza, ushahidi wa kwanza unaanzia siku ile ambapo KAJALA Masanja bwana alikuwa katika, by the way sio siku ile juzi au sio? Ya ambapo KAJALA Masanja pamoja na mastaa wengine walikuwa katika ilikuwa ni kipaimara cha mtoto wa Irene Uwoya ambaye ni Krish. Alikuwa anapokea kipaimara. Sasa siku ile pale ndo ushahidi wa kwanza unaanzia hapo kwamba KAJALA Masanja akarudiana na Harmonize. Kulikuwa na mastaa wengi by the way, na walikuwa wamependeza kwelikweli, kina Wema Sepetu, Lulu, kina KAJALA Masanja mwenyewe, Irene Uwoya, Jack Ropa, Ezekiel na wengine wengi kadha wa kadha. Ushahidi wa kwanza unaanzia pale kwamba KAJALA Masanja bwana mkononi mwake siku ile katika vazi ambalo alikuwa amelivaa mkononi, ukimwangalia KAJALA Masanja alikuwa amevaa ile cheni ambayo Harmonize aliweza kumnunulia. Ile cheni ambayo Harmonize aliweza kumnunulia. Na by the way tunakumbuka Harmonize aliweza kununua vitu vile ambavyo aliweza kuvionyesha, ya kwanza ikiwa ni cheni ya mkononi, lakini vile vile na rosari, au sio? Sasa kwa taarifa ambazo bwana wa Mbeya waliweza kuchunguza, KAJALA Masanja bwana mkononi mwake tayari alikuwa ameivaa ile cheni ambayo Harmonize alionekana kainunua. Sasa huo ni ushahidi wa kwanza ambao mashabiki bwana wameweza kushangazwa nao kwamba bwana inakuwaje KAJALA Masanja mtu ambaye alikuwa anazikataa zawadi za Harmonize leo ajaonekane ameivaa cheni. Je, alienda kununua cheni ambayo Harmonize inafanania na ile ambayo Harmonize alinunua? Na je, KAJALA alienda kununua kwa sababu gani? Unaona, kwa tunapata shaka kidogo kwamba itakuwa ni ile ambayo Harmonize aliweza kuinunua kwa sababu ya KAJALA au kwa ajili ya KAJALA. Huyu akaja akasema kwamba kungwi wa mamake Paula amfunde na Paula pia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba na mlivyo wa Mbeya kazi hamna, kazi kufuatilia maisha ya watu mjini. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wamama hawaaminiki kabisa, siamini kama leo KAJALA Masanja karudiana na Konde Boy. Sasa kwamba kabisa ukuta amerudiana kisirisiri, kwa sababu kwamba kwenye mkoba huyu mwingine anasema kwamba nampenda sana KAJALA, mie nilikuwa natamani sana warudiane. Finally yes, wameweza kurudiana. Kwa sababu kwamba penzi la kulazimisha sio zuri, tusubiri huyu arudi kupiga pesa, kwamba huyu anarudi kupiga pesa. So watu wanaamini hivyo kwamba bwana sometime pia penzi la kulazimisha waga linakuwaga sio zuri, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Harmonize kama katumia nguvu nyingi sana kumrejesha KAJALA. Katumia pesa, lakini vile vile nguvu nyingi sana, time pia katumia kuhakikisha kwamba KAJALA karudi. Sasa kwa wataalamu wa mambo akiwemo Mwijaku aliweza kusema kwamba mapenzi ya hivyo sometime anakuwaga sio mazuri, kwa sababu mwanamke anaweza akarudi kwako kwa sababu tu umemlazimisha sana. Akafatwa pia na watu tofauti tofauti ambao kuna wengine anaona nikimkatalia huyu ushauri wake na kuwa kama nimemvunjia heshima.
Kwa anaamua tu kurudi, lakini atakaporudi kwako sio kwamba anakuwa na ule upendo ambao mwanzo alikuwa nao. Hapana, kuna vitu ambavyo atakuwa kabadilika, kwa sababu kama KAJALA Masanja hivyo, let's say kwa issue ambayo Harmonize aliweza kuifanya ya kutaka kutembea pia na mwanae, so KAJALA Masanja atakuwa anamuona Harmonize kama ni mtu fulani hivi ambaye si mstaarabu. Kwa maana yake kwenye mapenzi hapo sasa inakuja kuleta shida kidogo, au sio? Ni baadhi ya maoni ya watu ambao wako kiutaalamu zaidi, wanasema mapenzi ya hivyo bwana waga sio issue. Hapa mwingine akaja akasema kwamba ndo mkome kushadadia mapenzi ya watu nyo, mwisho siku karudi. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ataificha wapi sura yake? Kwa sababu kwamba yani KAJALA mshenzi ndo nini sasa kutua Kijerumani hivi. Anasema kwamba haya sasa KAJALA Rajabu, kwamba kaka Rajabu ndo habari ya mjini. Anasema kwamba mji ni wa moto sana huo. Mwingine sasa kwamba na nyie kusoma hamjui hata picha muoni, mbona kama naona mimi viko tofauti. Mwingine sasa kwamba twaweka humu humu ndani. Sijui mara gani. Kwa sababu kwamba mko vizuri watu kwa kuunganisha matukio. Kwa sababu kwamba yani mbona tunaumbuka vibaya sasa sisi wa Mbeya. Kwa sababu kwamba yani jitu linafanya makusudi alafu linakuja kuomba msamaha aonekane mwema na mwenye busara. Huo ni upumbavu, huyo hawezi kuwa baba. Sijapenda kama ni kweli KAJALA karudi kwa Harmonize. KAJALA usitulete down sisi mashabiki zako. Usikubali tafadhali, usikubali. Kwa sababu kwamba wanaigiza kumbe walirudiana toka kitambo, ila wanazuga ili isionekane KAJALA karudi kiurahisi kwa Nchumali, ila licha yale mambo yote ya zimataa. Mwingine akaja akasema kwamba natamani niamke asubuhi nione picha yao ya pamoja, nitafurahi sana. Kwa sababu kwamba mtoto wa kiume kutembea na wanawake wakubwa madhara yake ndo hayo. Anasema Biblia inasema amelaniwa afunuaye utupu wa mzazi wake. Sasa Harmonize na KAJALA, KAJALA ni mkubwa, Harmonize ni mdogo, ni mama yake anafunua utupu wake. Hasa madhara yake unakuwa mtumwa wa mapenzi, na asipojiangalia atapoteza soko lake la muziki. Hao ni baadhi ya watu ambao ni wajuzi wa mambo wanaweza kuzungumza hivyo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.